Katika maisha yangu nilikuwa mfanyabiashara wa mpunga. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2002, nikitokea mjini na mkokoteni wa kukokotwa na ng'ombe, niliteleza kwenye mkokoteni, nikaanguka, nikavunjika mgongo. Kesho yake nikapelekwa hospitali wilaya ya Maswa. Kipindi kile x-ray haikuwepo Maswa, ilibidi nipelekwe Nkolandoto. Nilipiga x-ray kule, x-ray haikuonyesha picha yoyote. Ilibidi nirudi tu nyumbani. Kufika nyumbani nikapitilizwa kwa mganga wa kienyeji kina Mwigulu, anaitwa Mzee Mnyengeji Ng'ombo. Nilikaa pale nikaanza kutibiwa kwa kienyeji mpaka nikapata nafuu. Kimvuli changu kilipotea, mzee yule alitengeneza maarifa yake kikarudi. Yaani wakati nilipoumia pale naona nisikuumia kwa bahati mbaya. Unaona, ndio maana nilipiga x-ray, picha haikufanyaje, haikutoka. Ndio nikapelekwa kwa yule mganga, nikatengenezewa kimvuli changu kikarudi. Nikaanza kujisikia kwamba nimeumia wapi. Kuchunguza vizuri, kumbe mgongo nimefanyaje, nimevunjika. Ikawa hivyo, kifua ni mzima, kuanzia mgongoni kwenda miguuni nikawa nimeparalyze. Hata nikikalia mwiba, nikikanyaga mwiba sijisikii. Nani nafanyishwa mazoezi, nilikuwa nawekwa kwenye nani, kwenye tairi. Unaona? Kumbe tairi lile lilikuwa limefumuka ule waya. Unaona? Kukaa kule kumbe waya umesimama hivi, nikaenda kukukalia. Sijisikii. Nikajisikia, nikahisi kwamba nikienda haja nitajisaidia. Kujaribu kunyanyuka, ule waya ukavunjika bila kujua. Kwenda kuzunguka nyuma kwamba kwenda kujisaidia, kujaribu kuvua, suruali ikawa ngumu. Kujishika hivi, kumbe waya umenichoma, umezama wapi? Nikalinyofua tu ile ni nani ile waya ile. Damu ikaanza kufanyaje? Kuvuja. Ndio nikapelekwa wapi? Bugando. Nilipofika pale walikata nyama wakaenda kupima. Unaona? Wakaniambia hivi, hivi vidonda kupona mpaka tukufunge haja yako kubwa. Unaona? Kwa sababu kuna wadudu ndio wanasababisha vidonda visifanyeje? Nisipone. Baadaye ndio nikafungwa haja kubwa, nikatobolewa kwingine. Ndio nikaanza kutibiwa. Ndio baadaye kuna nani kuhamishwa haja kubwa kuletwa tumboni. Nilipopona vidonda ilikuwa kwamba nirudishiwe hali yangu ya kawaida. Nilipokoswa hela basi ikashindikana, mpaka leo ikabakia hapo tumboni nahangaika nayo. Sisi chochote, hata nikiwa natembea, nikiwa wapi, unaona uchafu unatoka tu, kwa maana mkojo unatoka tu bila kuzuia, hata kujisikia kwamba nimebanwa kwenda kujisaidia haja ndogo hamna. Yaani najifunga tu maana haya mifuko ya plastiki haya. Ni saizi tumbo pale kwenye operation linauma sana sana. Unaona? Yaani pale nilipohamishia, yani kama vile kama utumbo hivi umetoka nje. Unaona? Na huu utumbo una siku zingine yani unavimba kabisa, yani linakuwa kubwa kabisa yani. Hata ukiwa unafanya kazi, hata unashona viatu inabidi uache uende ukalale. Mwaka jana nilienda kwa mkuu wa wilaya kuomba msaada, nikamkuta nasi akaniambia serikali haina hela. Akaniandikia barua ya kuchangisha, nilichangisha 13,000. Nikaenda kwenye makanisa, kanisa langu na sali Sabato, nikachangishiwa kama 124,000 ambayo haikutosha kwenda kutibiwa. Mwaka huu tena nilienda kwa mkuu wa wilaya, sikumkuta, nikamkuta yule yule ambaye nilimkuta, akasema hivyo hivyo kwamba serikali haina hela. Nikarudi tu nyumbani, mpaka sasa niko nyumbani. Kitu kinatibika, nikipata hela siku yote naenda kutibiwa, ila tatizo ni hela. Nikipata tu hela mtu akunisaidia naenda kutibiwa napona. Mimi nahitaji Mtanzania mwenzangu popote alipo anisaidie tu nipate hela nikatibiwe. Kwa maana nimehangaika kuanzia mwaka 2014 mpaka leo. Haja kubwa inatokea tumboni hapa. Yaani nahangaika sana. Hata saizi tumbo linaniuma sana. Nikipata hela nikitibiwa nitafurahi sana. 07 45 54 42 22 dole gusu.